Nashukuru tayari. Sasa hapa kuna wasanii na wanamuziki na wana maneno yao kuhusu Simba Day tarehe 19. Kulikuwa kuna maneno wakati fulani kwamba labda wasanii hawako na Simba, wako labda na watani zetu wa jadi, upande mwingine wote. Naona mmeona hapa ushahidi. Kuna wasanii ambao wamekuwa masuperstar kwa miaka 20. Kuna watu hapa wameweza kuwa masuperstar, wengine hapa mnapiga kamera au mnatazama kwa mbali, mlikuwa hata hamjawahi kuona TV inafanana naye. Au hamjazaliwa kabisa. Yes, okay, nashukuru. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mtitu. Kuna watu atawakaribisha watasema maneno yao. Halafu baada ya hapo atakuja Mwijaku, kuna watu atawatambulisha watasema maneno yao. Lakini leo natangaza rasmi kwamba baada ya Simba Day hiyo tarehe 19 usiku wake watu wote tunakwenda katika tunaita Vunja Bei Night, tunakwenda Kidimbwi wote kwa ajili ya kwenda kumalizia za Simba Day. Kwa hiyo huko tunakaa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunapiga Simba Day kama kawaida, tunamaliza ratiba yote ya wiki. Baada ya hapo tunakwenda Kidimbwi kwa ajili ya kumalizia Simba Day. Kwa hiyo nimkaribishe Mtitu, alafu atakaribisha wasanii ambao watazungumza maneno ambayo anazungumza. Mimi yangu yameshamalizika. Karibu.
Asante. Tajiri umetupigisha shoti na familia kutangaza kabisa kutoka kuna party mtihani mkubwa. Kama alivyokuwa ameongea mwenzetu Ezekiel kwamba tunasema one dream one team, ama sio jamani? Lakini kwa niaba ya wenzangu nichukue fursa hii kuwaomba radhi waandishi, tumekaa kwa muda kidogo kweli, tulikuwa tuanze tangu saa 7, msamehe sana, tuko na changamoto za hapa na pale. Tunaelekea kwenye Simba Day, mengi yamezungumzwa, nafikiri sio mara pake tuokoe muda zaidi. Kwenye Bongo Movie jukumu langu ni kuwakaribisha wasanii wa Bongo Movie na majina hapa wachache wataongea kwa niaba yetu. Karibu kwanza Monalisa. Jamani, huyu mnamjua. Naamini kuna waandishi wa habari wengine kabla wanamfahamu zamani sana kama kwa Ezekiel, kwa hiyo kwa heshima yake nataka uzungumze.
Asante sana. Habari za mchana. Sijui nikae hivi hivi ama nisimame kwa ajili ya picha. Nisimame? Mi naongea na macameraman hapa. Tukae. Sawa. Haya, kama alivyonitambulisha Mtitu, mi naitwa Yvonne Cherry, maarufu kama Monalisa. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa. Yaani mamangu alivyonizaa Simba. Na mamangu yuko hapa. Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mamangu anapenda sana ngumi sana. Yaani anapenda watu wapigane, watoke damu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale nyumbani, hata yeye mwenyewe sasa hivi anakutajia wachezaji wa Simba. Shangwe moja kwa Mama Natasha. One dream, one team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza. Sasa kama wewe ni shabiki wa Simba, nitakushangaa sana kama utakaa nyumbani. Kiukweli kabisa nitakushangaa sana. And especially wanawake. Zamani ukienda mpirani mwanamke unaonekana wa ajabu. Lakini sasa hivi trend inavyokwenda, yani wewe mwanamke ukikaa nyumbani ndo tunakuona wa ajabu. Na sisi wanawake ndo zamu zetu hizi sasa za kujimwaya mwaya, eh? Rais mwanamke, waziri wa mambo ya ulinzi, mwanamke. Tukipewa jukumu tunalifanya vizuri. Sasa mimi naomba niwape jukumu wanawake, tukaujaze uwanja. Na inawezekana kabisa. Tupendeze, tuvalie jezi zetu nzuri kabisa, zinapatikana kwa Vunja Bei hapa. Jumapili nchi iwe nyekundu, watu wajue Simba ndio mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo mtafurahi sana nikiwaona kwa Mkapa, na kama historia yetu inavyosema, kwa Mkapa balaa, hatari kabisa. Yaani Jumapili ni full shangwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanawake wote, lakini pia kwa niaba ya Simba Queens tunawakaribisha sana. Hata na sisi Simba Queens Tutakuwepo kwa sababu wote ni Simba na wote ni one team, one dream. Simba nguvu moja. Asante.
Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoroko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi 88 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale. Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Luni, akina Benny Blanco, Benny Kinyaia, JB hapa, Monalisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this yake Mbongo biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani. Naogopa lakini nacheka. Shankula Madonna, asante.
Asante sana.
Wanasema this is Simba. Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunja Bei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wana mitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dada yangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye ili tuweze kuwa support. Lakini kikubwa
Muda ni kuanzia saa 4 kamili hadi saa 6 kamili mchana.
ni kuhakikisha no. Asante sana, mpe mtu mwingine.
Jioni ni saa 10 kamili
Nafurahi kuwa hapa na asanteni sana.
12 kamili jioni. Baada ya zoezi hili, dereva
Asante sana JB. Kama mnavyojua tunaye msanii wetu hapa ndo mdogo kuliko wote. Huyu anaitwa Dola. Dola, karibu. Asimame au afanyaje? Kwa kweli asimame. Mrisho Mpoto karibu. Jamani, kama kuna mtu ana viatu amgee Mrisho. Karibu Dola.
Jamani. Habari za jioni bibi na mabwana. Ehe. So shida zangu jamani, nimefurahi jezi imenikaa uongo. Ehe, mimi sina maneno mengi, tukutane Simba Day, alafu mkawaambia mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba bwana.
Nafasi ya Dola, ongeza kidogo. Ongeza kidogo Dola. Maneno kidogo.
Kuna cha kuongea? Kweli? Hamna muda wa kujinadi. This is Simba. Kwa nini unajinadi sana? Utopolo ndo wanajinadi.
Asante sana Dola. Wasi Mablambo.
One team, one team. This is yeah, mi naitwa Wasiwasi Mwabulambo.
Au sio? Mnajua nikitokea mimi lazima mtu akule knockout, eh? Mkumbuke kwamba Mwakinyo alitokea red corner, Kiduku alitokea red corner, na sasa kutokea kona nyekundu hii hapa kutokea Msimbazi, this is Simba. Asante.
Tunaye rais wetu mstaafu wa shirikisho la filamu alopita, huyu ni mstaafu. Karibu sana kwa heshima pekee.
One dream, one team. This is Simba. Naitwa Simon Mwakifamba. Kama alivyonitambulisha Mtitu, mimi ni rais mstaafu wa Shirikisho la Filamu Tanzania, lakini sasa hivi kuna kazi zingine nazifanya. Na mambo makubwa.